Bwana Dokta, mambo vipi?
Safi nabii.
Kwema.
I'm good.
Nimekuja bwana kwenye maskani yako hapa nikasikiliza ngoma, nimesikiliza ngoma ya Professor Jay. Professor, kwanza unaona hali yake ile jana, uliona ile video ilikuwa ina trendi, anatembea kwenye wheelchair, kwanza uliona?
Yes, mimi ni fans ni mmoja wa mafans wakubwa Professor Jay since I was child, toka niko mdogo. Yes, na kwa mara ya kwanza anatoa Chozi Jasho na Damu, ile albamu yake ya kwanza alikuja Kigoma nyumbani kwetu la Kibondo pale, na mimi ndo mmoja wapo watu ambao tulimpokea miaka hiyo niko mdogo mdogo, Professor Jay anachana. Yes, kwa hiyo ninampenda, ni one of the best rapper we have in our country. Kadhia au moment ambayo amepitia, tuliguswa na Tanzania wote tuliguswa, hasa wadau wa michezo na mpira wa miguu pamoja na muziki industry kwa ujumla, wasanii tofauti tofauti waliguswa, nami nikiwa mmoja wapo watu ambao nilikwenda hospitali pale kumuona. Kipindi hicho alikuwa ICU, ilikuwa ngumu sana kumuona kwa sababu ya hali yake, lakini nilikwenda Muhimbili zaidi ya mara tatu kwenda kumtizama. Yes, sasa hivi tunamshukuru Mungu, tofauti na mwanzo alivyokuwa, amerejea kwenye afya yake, ingawa bado hajasimama vizuri, hajaweza kutembea kwa miguu yake, anatembea kupitia wheelchair. Na juzi kwa mkia jana nadhani alikuwa na hiyo event yake ya kuzindua Professor Jay Foundation kwa ajili ya kuchangia au kudonate wale wote ambao wana matatizo ya figo kama yeye ambao amepitia madhira hayo. Ni jambo jema kama msanii, kioo kwa jamii. Sasa naona ugonjwa aliompitia imekuwa kwake ni fursa na imekuwa ni funzo na imekuwa ni sehemu ya tunasema giving back to the society, maana yake kurudisha kwa jamii. Anakusanya fedha kupitia wadau mbalimbali ili akawasaidie watu wengi ambao wana maradhi kama hao ya figo, ili nao waweze kuinuka kitandani kurejea kwenye afya yao ya kawaida. Ni jambo la kumshukuru Mungu, nimpongeze Professor Jay na timu yake, yeye mke wake na familia yake na wale wote ambao kwa uono wao na upeo wao wameamua kufanya jambo lile. Mimi binafsi niseme na muombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumboresha afya yake siku hadi siku, arejee kwenye utimamu ambao tumeuzoea na hatimaye tuendelee kuenjoy mziki wake ambao unaishi miaka mingi sana. Hii ngoma imepita 20 iliyopita. Zamani sana, miaka 20, miaka mingi sana, ambayo ni umri wa mtu ambaye amemaliza chuo, mwingine ameoa, mtu mzima. Kwa hiyo unaona mpaka leo ni nyimbo ambayo ukipiga inasisimua hisia za watu walio wengi. Kwa hiyo ni muziki, alikuwa anaongea muziki, alikuwa anazungumzia maisha athiria, realistic life, maisha halisi ya Mtanzania, maisha ya hustling. Alikuwa anatoa hamasa kwa sisi tunao hustle, machinga mtaani, boda boda, mantilie na watu wengine ambao wana hustle kwa namna moja au nyingine, wafanya kazi. Alikuwa anawa encourage kwamba wapambane kutafuta maisha, unaelewa vizuri. Akaja kutoa ile Bongo Dar es Salaam, ikawa ni story, yani kila mtu anamuencourage kwa nafasi yake kupambana na kutafuta maisha, na unaona amesaidia wengi. Uko ukisikiza nyimbo yake na nyimbo zake zinakupa encourage. Sisi tumepita shule huko, kwa kusikiza ngoma zake Professor Jay inakufanya usome sana kwamba okay, kumbe maisha ya kupambana unafanyaje, unatoboa. Less tumeishi kuna maisha hayo na tunampongeza kwa hapa tulipofikia.
Sawa bwana, Profesa alitoa nyimbo nyingi sana na kama ambavyo umesema kwamba nyimbo zake zote zimegusa maisha halisi ya Mtanzania. Kwa maana nikitolea mfano ngoma moja ambayo alishawahi kuimba ni kuhusiana na masuala ya siasa. Alishawahi kuimba ngoma yake ile Ndio Mzee, lakini baadaye akaja kutoa jibu la hiyo ngoma akasema kikao cha dharura kile. Zile ngoma kwanza, wewe kipindi hicho unazisikia ulikuwa una feel vipi? Yani ulikuwa unajisikiaje baada ya kusikiza zile ngoma?
Kwanza nilikuwa niko primary, I was in primary level. Yes, na nilikuwa kijana mdogo sana. Nilikuwa napenda sana the way ambavyo alikuwa anatoa zile ahadi kwamba nyinyi wanafunzi nitawapeleka mkafanye practical mwezini. Unaelewa vizuri, baadaye mkafanye practical mwezini, baadaye akaja na siasa kwamba nimechunguza hali ya hewa kule mwezini sio nzuri, iko ni itahatarisha afya yenu. Akazungumzia atawapa mabamedi benzi, kila bamedi atampa benzi. Akasema uchumi wa serikali haujakaa sawa. Baadaye akasema polisi wote ataongezea mshahara, lakini pia hawa wakulima atawapa trekta, kila mkulima mmoja atampa trekta zaidi ya milioni 60. Unaona. Baadaye akasema serikali haijakaa sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na reflect maisha ya wanasiasa waongo wa kipindi hicho ambao walikuwa wanatuahidi ahadi za uongo sisi wananchi wapiga kura kwa kutaka tu kura yako ili aingie kwenye mamlaka, lakini kiuhalisia hawezi kutekeleza yale ambayo amewaahidi. Kwa hiyo ilileta chachu na mwamko na watu wengi kuipenda Siasa na kuifuatilia nchi yake, na kweli alijitabulia. Umeona mwaka 2015 kuelekea 16 naye akaingia kwenye siasa. Sasa yale ambayo alikuwa akiambia wenzake aende kuyaishi kwa vitendo, na wao kaona jimbo la pale Mikumi mjini pale, jimbo la Mikumi Morogoro, akawa mbunge wao kwa miaka 5. Amelipigania. Kuna vitu vingi akafanya vya kijamii, kupeleka huduma za kijamii, maji, hospitali, shule, barabara na mahitaji mengine kwa miaka 5 ambayo amehudumia akiwa kama mbunge, na amefanya kwa sehemu yake, ni jambo la kumpongeza. Kwa hiyo kile ambacho amekuwa akikiimba, aliimba kama kureflect maisha ya wanasiasa dhidi ya Watanzania au dhidi ya wapiga kura wao. Sasa yeye akaja kuishi realistic, naye pia akaingia huko huko kunyoosha pale ambako rais amekuwa ameregarega.
Wewe kwa upande wako unadhani Professor Jay ametoa funzo gani hasa kwa Watanzania katika maisha yake ya muziki, lakini maisha yake yote ya siasa na ujumla na vitu kama hivyo?
Pia Professor Jay ni mfano wa kuigwa, ana mafunzo makubwa na mengi ambayo kiuhalisia tunayaishi, na kama hatuyaishi basi yatatokea, na kama hajatokea basi yashawahi kutokea. Yes, hivyo vyote ambavyo ameviimba kwenye muziki wake vimetokea na vipo tunaviishi.
Sawa bwana, turudi tena hapa kwenye muziki tena kwa upande wa Professor Jay, enzi zake ama wakati Bongo Flava inaanzaanza inakuwa ni yani kwenye ule mziki wa Bongo Flava kwa ujumla huwezi ukaacha kutaja jina la Professor Jay, lakini pia wale ambao walikuwa wakiimba nao toka underground akina Jay Mo na wasanii wengine wengine. Kwa upande wako ni msanii gani aliyekuwa anakuvutia nje na wewe kuwa shabiki wa Professor Jay, msanii gani mwingine ambaye alikuwa anakukosha sana kwa nyimbo zake?
Nje ya Professor Jay, msanii mwingine ni kama Afande Sele. Yes, Mkali wa Rhymes. Yes, mwingine ni mtu kama Juma Nature, Kibla, Kiroboto. Yes, alikuwa ni one of the best msanii ambaye tulikuwa naye, lakini kuna msanii kama TID, mtoto wa Kinondoni na Zeze, Top Inda, lakini kuna msanii kama Sugu Mr. Two. Alikuwa ni watu ambao wanaimba realistic, wanazungumzia maisha. Unajua muziki wa zamani watu walikuwa wanazungumzia maisha. Yaani wana focus na maisha, unaona ugumu wa maisha, Mtanzania anavyoamka kitandani, ana njaa afu hana hela chakula, afu anakwenda mtaani kuhaso akiwa hajui la kuanzia, alafu jioni arudi na chochote kwa ajili ya kuletea familia. Kwa hiyo ni hustle, njua hustle. Kwa hiyo ni mziki ambao ulikuwa una encourage watu pakubwa, unahamasisha watu kufanya kazi, watu kupambana, kupendana. Ndio msanii mziki wa zamani, tofauti na sasa hivi watu wanaimbia mapenzi tu, baby nakupenda mpaka mwanzo mpaka mwisho. Lakini mziki wa zamani ulikuwa ni mziki wa kuhaso, mziki wa kuwafundisha watu maadili mema. Unaona, kwa mfano kusikiza mziki wa Mr. Two ana miaka chini ya 18, anazungumzia tabia mbovu ambazo kijana binti wa miaka 10 chini ya miaka 18 alikuwa hataki kuwa nazo, tabia za ukahaba ambako sasa hivi ukahaba ni mwingi. Sio unaelewa? Yes, Professor Jay ukimsikiliza na wengineo ni watu ambao mziki wao ukimsikiliza Juma Nature, nyumbani ni nyumbani, kwa jirani sio kwako. Unaweza maana yake ana encourage watu kupenda nyumbani kwao. Kuna watu leo hii hawataki kujulikana kama mimi kwetu kwa Kibondo. Mimi mzaliwa wa Kibondo, Kigoma. Yes, yes, mtu ukimwambia kuna watu wengine wa Dar es Salaam hataki kujulikana ametokea wapi.
Napafahamu pale
Analeta ule unyangema fulani kwamba ukijulikana mtoka Kibondo basi tunaonekana mshamba. Sio nzuri. Lakini kumbe ni uhalisia, hutakiwi kukataa nyumbani kwenu. Kiba akatuletea nyumbani nyumbani kwa jirani sio kwako. Unaona nzuri? Wanaume ndio zetu, ndio zetu. Akaita kazi kazi, yani wanaume tupige kazi. Yani maana yake kuwa encourage watu wafanye kazi, wasidharau kwao, uwajibikaji. Na imewasaidia watu wengi, maafisa mbalimbali serikalini, wabeba mizigo, watu mama ntilie, wauza nyanya, wachuuzi mbalimbali, zimewasaidia na kupambana, hatimaye wamefika ambako waliopo. Kwa hiyo kina Kibla, Juma Nature, ukizungumzia Jmo wale, na kuzungumzia TID, hao ni wasanii wa zamani ambao mimi nilikuwa wananivutia sana. Baadaye akaja kina Dully Sykes hawa. Yes, ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao leo mimi wananikosha, kina Mr. tu Sugu Moto Chini. Anakwambia navuka boda, natafuta boda paka Jamaica, Jamaica mpaka Ulaya, Ulaya paka Francisco. Sugu chama kubwa kama Arsenal, right? Yani Mr. Tu huyo, unaona nzuri. Yes, akazungumzia masuala ya kisiasa, ukiangalia harakati zake za kisiasa mpaka kaja kuwa mbunge, maana yake ni watu ambao walikuwa wanaimba real life.
mpaka akaja kuwa mbunge
Na ukiangalia hip hop ni muziki ambao una reflect maisha asilia Ya mtu mwenyewe, kwa sababu hata Marekani ni miongoni mwa miziki ambayo imetumika kupigania uhuru wa nchi zao, na mataifa mengi wana hip hop wamehusika kupigania uhuru zao, tofauti na mziki wa kawaida.
Sema kwamba hata naibu waziri ambaye ni Mwana FA naye ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye hip hop, lakini leo hii tupo naye kwenye upande wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni naibu waziri. Kwa upande wako, unadhani mziki huu ambao unasema kwamba ulikuwa unaimba maisha halisi ya Mtanzania umechangia kwa kiasi gani kwa kuweza kupandisha ama kuweza kuchangia pato la taifa ama uchumi wa taifa kukua?
Kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano mwaka jana ndio wizara ambayo ilikuwa inaongoza. Ukisikiza bajeti ya bunge la mwaka jana ya mwaka 2022/23 chini ya Dr. Mwigulu Nchemba, wizara ambayo imeongoza kwa kupita na wizara ambayo imeongoza kwa mapato kuliko wizara zote kwa kuingiza mapato ni ikiwa ni Wizara ya Sanaa na Utamaduni kupitia muziki, mpira na maigizo, fashion. Kwa hiyo muziki umeingiza pakubwa sana kwenye pato la taifa la nchi hii. Leo akina Diamond hawa wanakwenda kupata tuzo kubwa duniani, tuzo za Afrima, Channel O, MTV EMA, BET Awards, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Marioo. Nchi yetu inakuwa branded kwa kiasi gani? Mileage yake ni kubwa. Anapotaja hata kuwa nominee tu, hata kama hujapata tuzo, maana yake nchi yako ni jambo kubwa, imetangazika Tanzania kwa kiasi gani, kwa mileage kubwa. Hawa wasanii ni wakubwa na majina makubwa, waitangaza taifa letu pakubwa. Anapokwenda kufanya, umeona kuanzia mwaka 2020 kuna wasanii zaidi ya 8 wamefanya US tour, lakini pia European tour, ukianzia Ali Kiba, mtoto wa Kigoma huyo, mtoto wa nyumbani. Yes, Marioo mwenyewe, Harmonize, Diamond mwenyewe, Zuchu mwenyewe wamefanya European tour, wametembelea miji mbalimbali duniani, wengine wamefanya mpaka pale Zero Two Arena Uingereza wamefanya show, wengine wamefanya show Francisco, wamefanya Minneapolis, wamefanya New York City Marekani, Michigan, wamefanya tour mbalimbali. Zote hizo wakienda wanakwenda kama wa Tanzania, bendera ya Tanzania inakuwa nyuma yake, maana mama Tanzania inakuwa iko branded. Hata ile leo tu ya mama inakuwa rahisi kuwa supported kwamba okay, kumbe Tanzania kuna wasanii wakubwa hivi ambao wanaweza kukalisha kijiji sehemu wakaimba kwenye mass kubwa na watu wakasikiliza. Ukiangalia ile Afrobeats Nation wasanii kwa wengi wa Afrika, alikuwa na Diamond pamoja na Harmonize kwa perform dunia nzima, imefanyika Marekani. Kwa hiyo mziki umesaidia pakubwa nchi hii kwenye pato kubwa. Sasa leo wasanii wanalipa kodi, unajua eh? Yes, wanalipa kodi BASATA, wanalipia BMT pamoja na kwenye hapa sanaa, Wizara ya Sanaa wanalipa kodi. Wanapouza kazi zao kuna kodi inachukuliwa na serikali. Maana yake nao pia ni wachangiaji wakubwa wa pato la taifa. Maana yake unapozungumzia kiwanda, mziki ni kiwanda kilicho hai. Watu wanafikiri kiwanda paka kiwe ni jengo. Mziki tu wenyewe ni industry kwa sababu ina produce bidhaa ambayo ni ina produce product ambayo ni bidhaa ambayo ni mziki na inauza na hatimaye inaita income. Leo Diamond anamiliki vitu vikubwa, anamiliki media na vitu vingine, anamiliki lebo, ameajiri watu, Harmonize same, ameajiri watu zaidi ya 10 na kitu kwenye taasisi yake. Hii yote ni faida ya mziki. Anapowalipa pesa, anapowalipa hela na wao wanakwenda kununua bidhaa dukani, maana yake wanachangia pato la taifa. Unaelewa vizuri. Lakini ukiangalia kina Kings Music hawa Alikiba nao pia ameajiri na watu zaidi ya 30 pale kwake, maana yake anawalipa pesa, wana produce music, vibali vya BASATA vya kwenda kuperform sehemu wakilipia, maana yake ni kodi inaingia serikali. Kwa hiyo ni pakubwa, na wao pia wamesajiliwa na BASATA, wana vibali vya kufanya kazi nchini. Kwa hiyo maana yake wamechangia pakubwa, na kile kibali cha BASATA mimi nakijua, kila mwaka unalipia hela. Kila mwaka unalipia hela, maana nchi hii wasanii wawe milioni 1, maana yake kila mwaka kuna lot of money ambayo serikali inakusanya kupitia kwenye sekta ya sanaa. Ndio maana wana waziri wao, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, yuko ndio waziri wa hawa. Na maana ingekuwa hawana benefit na nchi, wasingekuwa na wizara yao. Unaelewa? Kwa hiyo mziki umeweka pakubwa, umepeleka pakubwa nchi hii, na kuna watu wengi sana wameajiriwa. Leo maproducer wanapata kazi kwa sababu ya uwepo wa muziki, wanaendesha maisha yao. Kusajili studio ni hela unaingiza serikalini, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kununua vifaa pia ni pesa, vile vifaa vimeingia hapa vimelipiwa kodi, taxation. Maana taxation umelipa indirect wewe ambao umefanyaje, umenunua kile kifaa, unaelewa. Kwa hiyo ni mziki umenufaisha pakubwa nchi hii, na we are happy wasanii sasa hivi eneo la sanaa limesaidia serikali kuajiri. Ukipiga hesabu toka alipokuwepo Rais Jakaya Kikwete, serikali ilikuwa haijaajiri miaka 4 kabla hajaingia Mheshimiwa Magufuli. Mwaka 2015 ndio Magufuli ameingia. Mwaka 2015 ameingia Magufuli hakuajiri.
Mama ndo amekuja kwa ajili juzi ya awamu hizi. Ametoa ajira za watu 5,000, akatoa ajira za watu 15,000, akatoa ajira za watu 11,000 na juzi akatoa ajira za watu 4,000, mara nne kuna utawala wake. Maana yake serikali imesaidiwa kuajiri na hizi private sectors, kwa mfano music industry, badala mtu akakaa ofisini awe kuna idara ya halmashauri pale, sasa hivi ni mwimba muziki naye ameajiri watu. Kwa hiyo unaisaidia serikali kupunguza idadi ya watu ambao hawana ajira mtaani.
Na Dr. Mohamed, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Kila la heri.